Rais wetu toka alipoingia madarakani aliamua kuleta watendaji huko huko mliko, kuanzia kijijini. Tumeleta mtendaji wa kijiji, kwenye kata mtendaji wa kata, kwenye tarafa mtendaji wa tarafa, na pale halmashauri tumejaza timu ya wasomi wako kwenye halmashauri yenu, wawatumikie nyie wote hao. Jukumu lenu ni kutuambia kama watendaji hao hawafanyi kikamilifu. Serikali hii haimvumilii mtendaji mbovu. Haivumilii mtendaji mbovu, mtendaji mwizi, mtendaji mvivu, mtendaji mla rushwa. Hana nafasi kwenye serikali hii. Na wananchi, msisite kusema kama hapa tuna mtu anatafuna hela yetu. Niliwaambia Ujiji, nawaambia na Mwanga, serikali ni yenu, tuambieni kama mambo yanaenda vizuri na kama mambo hayaendi vizuri, nani huyu anasababisha mambo yasiende vizuri. Huku juu tumetoa maelekezo mazuri, tumepewa maelekezo mazuri na rais wetu Dr. Magufuli, lakini na sisi huku ndio tunasimamiana, lakini mengine mnajua nyie, mkiona bovu linakwenda mahali lisemeni. Serikali ni yenu. Serikali yetu, kwa hawa wakuu wa idara walioko halmashauri, kila mmoja ana maelekezo. Kila mkuu wa idara atakuwa ajiridhishe kwamba shughuli anayoifanya kwenye halmashauri hii ina manufaa huko vijijini. Na ndio kwa sababu tuliwaambia zile siku 6 mnazokaa ofisini zile, hampaswi kukaa ofisini wiki nzima. Nyie ni watu mnaohudumia watu walioko vijijini. Kwa bahati nzuri nyie manispaa hapa, jambo hili si kubwa sana kwenu. Wenye jambo kubwa ni wale wa vijijini. Nyie mko hapa, lakini hamtakiwi kukesha ofisini kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lazima muende kwenye mitaa, muone, mkutane na wananchi, muwasikilize ili mtatue matatizo yao. Nilipokuwa naingia hapa, nimepokelewa na mabango upande huu. Hii ni dalili kwamba hamuendi kutatua matatizo yao. Na kama ingekuwa mnaenda, wasingekuja na mabango hapa, kwa sababu shida zao zote zingeishia huko huko. Maana yake ni nini? Hamtekelezi wajibu wenu. Mabango yenu yote yameshafika hapa, tulieni. Mmeshakabidhi, mtulie. Mabango haya, watumishi wa manispaa muwe tayari, kila mmoja atakuja hapa kujibu yeye mwenyewe. Kigoma oye! Kigoma safi! Haya, orodhesheni nileteeni hapa ili niite mmoja mmoja kuja kujibu. Wakiendelea kuratibu, naomba niwaambie yafuatayo. Hii ni serikali makini na hatuna mzaha. Tumeagiza wananchi wahudumiwe, kila mmoja ajitoe kuwahudumia wananchi.